Asifiwe kanisa lote. Mimi na kaushuhuda kadogo tu. Mchungaji aliyehubiri kwenye Sunday school. Yeah, mchungaji Mwakibete alivyokuwa anahubiri kuhusu kukua kwa kiroho, mimi naona nimeanza kukua kwa kiroho. Ngoja nianze kuexplain na maana gani. Mimi mama alivyokuwa hai nilikuwa sikuelewa fungu la kumi ni nini. Nilikuwa namuuliza mama, ili fungu la kumi ni nini? Akaniambia ipe muda utaelewa baadaye. Nadhani muda umefika. Mimi tangu mwezi sasa hivi unapita nimekuwa natoa fungu la kumi. Na kwa nini nimetoa ili fungu la kumi? Kwanza ulikuwa ni wivu. Kila siku nasikia jina la kakaangu linatajwa. Kila siku nasikia Humphrey Rwakatare, Humphrey Rwakatare. Sasa mimi nasema okay, Humphrey ndio kwanza anaanza kujenga familia yake. Mimi na familia kubwa. Nikasema mimi ni mtu gani ambaye siwezi kutoa hilo fungu la kumi? Wakati kakaangu ana familia, familia yake ndo anaanza, mimi na familia kubwa, yeye anatoa lakini mimi sitoi. Nikajisikia vibaya sana. So brother Kaka, you have inspired me a lot.
Vigelegele kwa Yesu jamani. Yeah.
Okay. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka ni share na nyinyi ni kwamba nilikuwa yani kama mama alikuwa anajaribu kuniambia bado muda wangu, nilikuwa nangojea huo muda. Sasa hivi naona kama muda umefika, na for sure enough nimeanza kutoa fungu la kumi. Kitu kingine ambacho kimenifanya mimi niwe close na hii fungu la kumi ilikuwa ni mimi kuhusika kwenye ibada ya sadaka. Niliambiwa ile kuhesabu sadaka ni ibada. Sikuwa najua hilo. Sasa nimeanza kupractice hiyo ibada ya jioni na nikawa a little bit more close to people. Na ikanivuta kwa sababu kila siku naona huyu ametoa fungu la kumi, huyu ametoa fungu la kumi. Wengine wanajinyima sana.
Kweli.
Unaweza kuona saa nyingine mtu anatoa 1000 fungu la kumi. Sasa nikasema, okay, kama kweli hawa watu wanajinyima hivi, kwani mimi ni nani ni kutojinyima? So story yangu ndio kama hiyo. Mimi najiona na sio nimekuwa, lakini naanza kukua kiroho.
Yeah.
Asanteni sana.
Jamani, vigelegele kwa Yesu, piga vigele.
Bwana Yesu asifiwe.
Shangilia Bwana Yesu, shangwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Jamani, nzuri si nzuri?
Nzuri.
Yaani amejifunza kitu kizuri kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Nikisema ukitembea na mtu mbaya utakuwa mbaya, ukitembea na mtu mzuri utakuwa mtu mzuri. Amejifunza, kaka yangu anatoa fungu la kumi, kwa nini mimi nisitoe? Amejifunza kitu chema na amejitathmini, anasema naona naanza kukua. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Huyu anastahili maombi ya ziada, yaani akue, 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 akuege.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Yaani akuege, akuege, akuegege. Piga magoti tukuombee. Skatamakariskataba mesekatabaka meinakasakabakateka ribaseketeka makata rimaka yebakatamaka ramaka beskatamaka rabakatoba. Kwa jina la Yesu tunambariki Tibe, tunambariki mke wake, tunabariki watoto wake, tunabariki kazi zake, tunabariki maono yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ukambariki, ukamwinue, ukamponye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Mungu ya juu yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ukampeleke viwango vingine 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 kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu nimeomba. Kanisa, mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe. Haleluya.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi hayo hayatoshi.
Amen. Mchungaji samani, na kwa ushuhuda mwingine tu, aliahidi milioni 1 kwa ajili ya Shilo. Alikuwa wa kwanza kutimiza ahadi yake kabla ya watu wengine. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi jamani. Na alitoa yote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, si kwamba tunapoteza muda, lakini tunamtukuza Mungu katika matendo yake makuu. Mfalme Isaya alikuwa na utando kwenye macho. Kuna kitu kilifunika macho yake mpaka Uzia mfalme alipokufa, ndipo Isaya akaona nuru, akasema nalimuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kifo cha marehemu mama yetu, tumeiona hii familia kwa jinsi ya tofauti. Imekuwa familia yenye baraka na kumbariki Mungu. Hawajaacha kuingia nyumbani mwa Bwana. Na sasa tunaona wanaanza kujifunza hata neno la Mungu, wanajifunza kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini uwepo wa mama, walikuwa wanamwangalia mama kama nguzo yao, lakini mama hayupo. Mungu amegeuza macho kwamba wamwangalie yeye. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana Tibe, Mungu akubariki pamoja na watoto. Asante Humphrey kwa kuwa mwalimu mwema wa kuweza kumfundisha mdogo wako kwa matendo. Mungu akubariki na ibariki familia yote ya Rwakatare. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.